Vana FC, timu zile za daraja ambalo unaweza kusema daraja la juu, na viwanja vinakuwa vina Selemani Matola cha Lipuli FC, na hakuna mabadiliko sana hii leo. Omega Seme hayupo katika kikosi cha kwanza, anakosekana hapo. Upande huu wa pembeni John tathmini 2-3 Salamba anakabidhiwa sasa ile stahili yake. Boniface Wambura yuko pale, wawakilishi pia wa Vodacom kuhakikisha kwamba ile inatamkwa M1 lakini ni shilingi za Kitanzania milioni 1 ndio zawadi stahiki ambayo anaipata mchezaji yoyote ambaye anateuliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi wa ligi kuu.
Milioni 1.
Mambo mazuri kabisa na kingamuzi chake.
Kingamuzi cha Azam TV.
Kuna La Liga pia inaonyeshwa humo, kwa hivyo watu kama kina Adam Salamba na wachezaji ambao ni maarufu wanategemea kuwaona kwenye La Liga kule, watakuwa wakiwaangalia kupitia Azam Sports HD kutumia kingamuzi hicho ambacho mambo yake ni vizuri kabisa, haina kukwama, picha safi.
Kuna
Ni miongoni mwa viambata vya zawadi ambavyo vinafuatana na ile milioni 1. Itafikia wakati wakiwa wanalamba hapa hata tatu tatu. Muda wote kutoka hivi sasa shughuli itakuwa ikianza katika dimba hili la Samora. Wacha tuone namni cheza chini kumtafuta Shiza Ramadhani Kichuya. Shiza pakusa kwanza anasimama vizuri Steven Sylvester Mganga. Hans Mabena anasema kutumika nguvu ndio sio kumdhibiti Shiza. Ameamua uwekwe mpira wa adhabu. Hii ni mipira ambayo kama ina matumizi sahihi basi habari zake zinakuwa ni nyingine. Madhambi ya kwanza kabisa kuchezwa na Lipuli dakika ya pili tu ya mchezo. Yuko pale nyuma ya mchezo, nyuma ya mpira Emmanuel Okwi pamoja na Erasto Edward Nyoni. Erasto ameamua kuuacha. Shiza ndo anakwenda kwenye eneo lile, lakini Amos Ting tayari kushajipanga. Wacha tuone mpira wa kwanza kabisa wa adhabu. Shiza, Emmanuel Okwi kwenda nje.
Naam, ilikuwa ni nafasi nzuri sana kwa Simba, na mipira kama hii mara nyingi Okwi amekuwa akiitumia vizuri sana ule mguu wake wa kulia, na hesabu zake hapana shaka amekosea kidogo sana. Tunge
Mishana shughuli kule na James Kotei, Adam Salamba. Kazi nzuri anaifanya upande wa kushoto kule Salamba. Anajaribu tena kuingia nafasi, anajaribu kutengeneza Malimi Busungu ndani. Chelewa kidogo. Fred Silvanus Tangaru walipiga piga hesabu zao vizuri mapema Lipuli. Kijaribu kuangalia kama wanaweza kupenya, lakini Darwish Saliboko shambulizi lake likaenda nje. Hata hivyo
Azamu na hasa timu ya Simba ambao ameshaingia mara nyingi zaidi katika
Manuel Okwi nyepesi kwa Mohamed Ali Yusuf, lakini Steven Sylvester pitisha kwa nguvu Adam Salamba. Salamba ananyosha guu lake kule na kwenda na paa juu ya mlingoti. Alimweka nyuma mlinzi wa Simba Adam Salamba, ukiwa na umbo lake kubwa kubwa hivi linashabihi ushambuliaji. Alimweka Juko Mushid.
ya, alipaswa kuinama wakati anapiga ile shuti, na kwa watu ambao wanajua kupiga hivi
Tangaru anajaribu kunyosha mguu kule, cheza vizuri. Goal kick.
ilikuwa shuti nzuri
Kazi nzuri kabisa inafanyika. Aishi Salum Manula naye alijinyosha vile ambavyo inapaswa. Kama ingekuwa imekuja chini kidogo kwa kipimo sawa. Tambaliza pembeni kumtafuta Paul Ngalema. Saif Abdallah Karie, Mwalimu Francis Busungu offside. Ushaiona ile line one. Saif Abdallah Karie alichungulia eneo ambalo alikuwa Mwalimu Francis Busungu. Mganga pembeni kule liko Fred. Jaribu kunyosha mguu wake chini chini, Aishi Salum Manula.
ya bado
Darwish Saliboko ndipo anakwenda kufanya shambulizi Adam Salamba. Salamba Adam, mpira unakwenda nje.
Sogea kwenda kuhakiki Aishi Salum Manula. Kuna namna Lipuli wanakwenda, lakini ni hesabu tu hazijakaa sawa.
Wanapofika kwenye eneo la hatari mipango yao inakuwa inavurugika mara nyingi. Wamekuwa wakianza vizuri kuanzia hapa katikati, lakini wanapofika kwenye eneo la hatari umakini umekuwa mdogo.
Kitaja washambulizi bora nchini Tanzania, hususan ambao bado anakipiga hapa nyumbani Tanzania, John Raphael Bocco ni miongoni mwao. Nicholas Yan anawacha kwa Shomari Kapombe. John Raphael Bocco, Simba kwenye eneo la hatari. Bocco pembeni kule, mpira unakwenda nje.
Nafasi ya wazi wataiota hii nafasi. Kichuya pamoja na Asante Kwasi. Ulikuwa ni mpira wa kugusa tu, wamepishana nao.
Jicho hadubini la Shomari Kapombe lilimwona alikokaa uzuri kabisa John Raphael Bocco. Shiza Kichuya pamoja na Kwasi Asante. Fred Silvanos Tangaru, shambulizi mbele kumtafuta Malimi Francis Busungu, offside. Shiza gonga kidogo ndani kumtafuta Shomari Kapombe. Shiza Kichuya jaribu kunyosha mguu wake, Shiza ndani, Mohamed Ali Yusuf anafanikiwa kudhibiti shambulizi lingine ambalo linatengenezwa na Simba. Shiza pia si mbaya kwa mipira ya aina hii, na ni aina ya viungo ambao wana uwezo wa kumhadaa mlinda mlango pamoja na walinzi wake vile ambavyo anataka yeye.
Naam, ni kweli kwamba kati ya magoli pia ambayo amefanikiwa kuyafunga
Anajaribu kuangalia uweke wapi nafasi, anajaribu kutengeneza pembeni aliko Adam Salamba. Adam Salamba na Yusuf Bli. Salamba! Oh mama! Adam Salamba, mchezaji bora wa VPL mwezi Machi, anaandika bao la kwanza kabisa kwa Vana Baluhengo. Oh mama! Kwenda kwa mashabiki wa Lipuli, mambo ni hivi, Samora inasimama. Yule ni Adam Salamba, 10 jezi nambari mgongoni, bao la kwanza kabisa kwa Lipuli. Kazi nzuri kabisa, alikwenda kaonyeshana msuli na Yusuf Mlipili, akaangalia Aishi Salum Manula amekaa wapi, kushoto ambako alidhani Aishi Manula anakwenda kuweka ule mpira, akacheza na akili kiushambulizi kabisa, akaiweka alikokuwa amepata kweupe Aishi Salum Manula. Lipuli 1 Simba bila.
Mlipili ameruhusu kugeuzwa na matokeo yake ndio yamekuwa haya, lakini pengine alikuwa na njia nyingine ya kuweza kufanya tofauti na
Darwesh anapiga mpira mrefu ndani na Ponga Lema. Adam Salamba anaruka tena kichwa kwenda nje. Mwezi April pia ukawa ni mwezi mzuri kwa Adam Salamba. Ruka mbele ya walinzi wawili, Kwasi Asante. Darwesh anapenyeza mpira vizuri sasa, Malimi Francis Busungu. Malimi Busungu anaingia vizuri kwenye eneo la hatari. Nafasi nyingine kwa Lipuli kutengeneza bao. Salum Manula na unasa mpira na ameuanza haraka haraka. Hii ni nafasi ambayo walijaribu kuitengeneza tena Lipuli. Kama Simba wasipo Ponga Lema
kwa makini sana, sababu naona kasi imeongezeka.
ameanzisha tena shambulizi lingine pembeni. Malimi Francis Busungu ndani kule yuko Adam Salamba kiucheza vizuri. Saif Abdallah Karie rejesha tena ndani, nyepesi kwa Chuko Mushid. Tangaru anapoteza nafasi ile sasa. Shiza Ramadhani Kichuya, Shiza kwenda nje.
Unaweza ukasema Okwi pamoja na Bocco kama vile hawapo uwanjani, lakini ndio ilikuwa na shuti lile la Shiza Kichuya ambalo limeokolewa na kipa wa timu ya Lipuli Mohamed.
Bila shaka ilikuwa inakwama na moja.
Cheza vizuri sana.
Adam Salamba anaingia tena vizuri kwenye eneo la hatari. Adam Salamba, Aishi Salum Manula anaina Jian kwa nguvu pembeni kule anapita Shomari Salum Kapombe. Simba anaingia tena kwenye eneo la hatari, anawacha pembeni aliko Emmanuel Okwi, bado Okwi poteza mpira ule kwa kwisha fika pale. Dakika 45 zile za kawaida za mchezo tayari zimekwisha kamilika. Wacha tuone hikma ya mwamuzi Hans Mabena.
Siko vipi? Mpira mrefu mbele. Dakika moja hikma mwamuzi ilikwisha malizika. Simba anakwenda kufanya shambulizi, pasi na shaka litakuwa la mwisho. Emmanuel Okwi kama nyani, Mohamed Ali Yusuf vizuri akianza pembeni na Ponga Lema. Hans Mabena anasema alazimisha kuingia na mpira kwenye eneo la hatari. Lodi Shiza anyosha gula lake chini chini, Shiza, kazi nzuri, kijana wa Mlogolo huyu kama sio Morogoro.
Simba wanatafuta kitu na ndio maana umeona kwamba wameamua kuweka.
Alazimisha kuingia na mpira kwenye eneo la hatari. Lodi Shiza anyosha gula lake chini chini, Shiza, kazi nzuri, kijana wa Mlogolo huyu kama sio Morogoro.
Simba wanatafuta kitu na ndio maana umeona kwamba wameamua kuweka.
Kule aliko John Bocco, simama imara Tangaru, pita tena Kangaru kwenye miguu ya Emmanuel Okwi. Hans Mabena anaamuru upigwe mpira wa adhabu kuelekea kwenye lango la Lipuli, kimaanisha kwamba Tangaru alipiga ile 2x2 4x4 akaweka foko ile ile ilistahili
Ile ilistahili foul, ilistahili foul, na ni sehemu nzuri kama Simba wanaweza kufanya hesabu sawa sawa. Ni nafasi, ni sehemu nzuri ambayo wanaweza kasawazisha goli hilo, na unaweza ukaona jinsi kipa pia ameingiwa na mcheche tu huko anapiga kelele na lalama kwa mpanga mabeki wake. Ni sehemu nzuri ya kuweza kusawazisha goli. Tuone.
kufunga pale ni jihad, lakini Simba ina wapigaji wazuri pia. Emmanuel Okwi, Shiza, aidha idondoke ama iende moja kwa moja. Shiza Ramadhani Kichuya anayeacha kwa Emmanuel Okwi, piga pasi ya kupepeta. Shiza Ramadhani Kichuya unakwenda nje. Hesabu hazikuwa mbaya.
Ilikuwa tekniki nzuri sana ambayo umeitumia Emmanuel Okwi na Kichuya, na pengine angeinamisha kidogo ule mpira Kichuya ungekutana na kina
Mama Asante Kwasi, Lodi Mavugo. Simba anakwenda kufanya shambulizi wao sasa. Asante Kwasi ndani yuko John Raphael Bocco, amekwenda juu. Light kama mpira ungepigwa chini. Eneo ambalo alikuwa Emmanuel Okwi na John Bocco ni aina ya wamaliziaji wazuri sana eneo lile.
ilikuwa eneo ya ule mpira usingepita salama, lazima ungemalizia ule mpira, lakini hesabu za Kichuya zimekwenda ndivyo sivyo.
Shiza Sofa ni mchezaji wa Simba ambaye amekuwa na mchezo mzuri katika mchezo wa leo. Simama tena makini. Karie amekwisha mtafuta vizuri Adam Salamba. Shambulizi lingine wanapalo Hengo anakwenda kufanya kwenye lango la wekundu wa Msimbazi. Adam Salamba na Yusuf Mlipili. Salamba kwenda chini. Hans Mabena anakwenda kuzungumza na Yusuf Mlipili.
Na Salamba ameonyesha wazi kwamba anamweza Mlipili, na ndio maana umeona amekuwa akiuchezea mpira jinsi anavyotaka kila mara anapokutana na Mlipili, na amemdanganya, kampiga, kamgeuza, kapiga chenga na akaamua kumtandikia manuari katika eneo hili la hatari ambalo sasa
Wana faida gani kwa upande wa Lipuli? Ngalema ameingiza chini chini. Saif Abdalla Karie.
ilikuwa na nafasi nzuri kwa Karie baada ya ule mpira kubabatiza walinzi wa timu ya Simba. Karie alikuwa katika nafasi nzuri ya kuweza kuinama na kupiga ule mpira kujaza ndani ya kimia, lakini hesabu zake hazikuwa sawa sawa na mpira umepaa juu.
Haya, Mina Majaro chagua kucheza nje. Joseph Owino Gela
Beki lazima uwe na maamuzi ya haraka kwamba ukikuta kwamba maeneo ambayo upo inaweza ikaleta hasara zaidi katika lango lako, ni vizuri kuwa na maamuzi ya namna hii, lakini waangalie sasa kwamba wanakutana na washambuliaji au wachezaji wa aina gani kwenye kona kama hizi.
kwenda kupigwa kona na Simba kwenye lango la Lipuli. Lodi Mavugo ni mfungaji mzuri wa vichwa. John Bocco, Okwi pia na Erasto Nyoni wote wamepanda. Tunakwenda kinapigwa kichwa, kuna paa nje.
Ile ni kona nyingine.
Kona nyingine anaamuru mwamuzi John Bocco, na alikwenda kuzungumza kidogo mawili matatu na Hans Mabena. Dakika 20 zikiwa zimekwisha ondoka za kipindi cha pili tangu kuanza kwake.
Lipuli 1 Simba bila. Vinara hao Simba. Erasto Nyoni yuko ndani pale, Lodi Mavugo. Simba asawazisha. Lodi Mavugo. Super sub Lodi Mavugo. Simba anasawazisha. Mambo ni hivi. Dakika 66 kuingia kwake Lodi Mavugo kuna zaa matunda kwa upande wa Simba. Basi na shaka Pierre Jardin hana shaka na mabadiliko ambayo amefanya katika kipindi hiki cha pili. Ngoma kati, nguzo iwanu, 1-1, Awile Mundu.
Hashim, nilikwambia kwamba beki unaweza ukawa kwenye maeneo ya hatari, unatoa kona, lakini hiyo kona ujue kwamba unakutana na wachezaji wa aina gani au washambuliaji wa aina gani. Ndio hiki ambacho kimeweza kutokea. Wachezaji wa timu ya Simba wameenda kuweka kambi pale, mpira umepigwa ukababatiza pale na Lodi Mavugo akaujaza ndani ya kamba na kufanya scoreboard isomeke 1 kwa Lipuli na Simba 1. Kazi inaanza upya.
Haya, umekucha kwa wana Paluhengo. Simba wanasawazisha kona ya pili mfululizo ikipigwa na Shomari Kapombe, gongana na mlinzi na rejea kwa Asante Kwasi. Uwanja sasa umenyanyuka, Simba nao zamu yao kutamba. Musa anaangusha tena Shiza Kichuya, yakwisha fanyika madhambi. Hans Mabena aliiona ile. Saif Abdalla Karie. Saif Abdalla Karie kwenda kwa mlinda mlango, nizungumza na Shiza Kichuya
Lakini wakati mwingine hii ni janja janja ya kuweza kushusha ile pressure ya mchezo, maana sioni kama amepata athari kubwa sana kipa wa timu ya Lipuli, lakini hii inaweza ikawa pia njia mojawapo kama kipa,
na ule mpira. Simba kwenye shambulizi la hatari. John Bocco, John Raphael Bocco anajituma mwenyewe mara kwenda kuzaa matunda. Emmanuel Arnold Okwi, Okwi anaingia mzuri pembeni kule. Emmanuel Okwi,
lakini Lipuli hawana cha kupoteza. Ndio maana umemwona Aishi Manula ulikuwa mpira ambao Okwi alimgeuza.
haikuwa penalty, haikuwa penalty. Katika michezo kadhaa iliyopita, dakika 30 za kipindi cha pili zikiwa tayari. Adam Salamba cheza vizuri, Aishi Manula alifanikiwa kombe mwaga Sotojo ndani kule, mlinda mlango anacheza vizuri, Lodi Mavugo akiiparasa kwa mbali kidogo shoto kule, ushambulizi Emmanuel Okwi anajaribu kusogea kuingia ndani, Amos Ding ndani kule, Lodi Mavugo, ulala.
Nafasi ya wazi Hashim, nafasi ya wazi na hapana shaka amegonga kile kichwa, alikuwa hajui kwamba anaelekeza ule mpira wapi. Nafasi ya wazi, nafasi ya wazi,
Saif Abdalla Karie anajaribu kunyosha mguu wake akiingia kwa nguvu, lakini nakwenda nje. Nzuri kwasi, asante Francis moja kwa Malimi Busungu, nafasi nyingine kwa Lipuli wakienda kufanya shambulizi. Saif Abdalla Karie ndani kwenye eneo la sare anacheza vizuri. Yusuf Mlipili anakwenda chini moja kwa moja. Saliboko kwenda vizuri, anacheza vizuri tena Yusuf Mlipili. Shomari anaonekana vizuri. Emmanuel Okwi ameanguka chini, mpira wa adhabu unapigwa kuelekeza kwenye lango la Lipuli. Steven Sylvester Mganga ni kama alikosa maarifa ya kumdhibiti tena Okwi, piga 2 by 2.
na alikuwa hana namna nyingine ya kufanya zaidi ya hiki kichwa ambacho alikifanya, lakini pia ni nafasi nzuri kwa Simba kuweza kubadilisha matokeo. Nafasi nzuri kwa Simba kuweza kubadilisha haya matokeo ambayo tunayashuhudia sasa. Ni nje edge, sehemu ambayo naamini kwamba Simba ina wapigaji wazuri wa mipira kama hii akiwemo Emmanuel Okwi.
Dakika ya 85 Simba anapiga mpira wa adhabu. Emmanuel Okwi pitisha mpira kule chini chini, anacheza vizuri tena Mohamed Ali Yusuf akiondosha hatari. Kona.
Ulikuwa unaenda ule mpira, na nilisema kwamba Simba ina wapigaji wazuri sana wa mipira kama hii akiwemo Okwi ambaye ndiye amepiga pia huo mpira.
Shiza amewahi kufunga kona ndani. Shiza anamimina kona ile vizuri, cheza vizuri tena mlinda mlango Mohamed Ali.
Na yuko chini, anaotoa nje, aliumia. Kona nzuri ya Shiza, matokeo ya mpira wa adhabu huu ambao ulipigwa na Emmanuel Okwi. Kama ingekuwa imehama pengine hata upande, ingekuwa na hesabu nzuri zaidi.
Ilikuwa mpira mzuri sana.
Saif Abdalla Karie analazimisha kuingiza kwa nguvu ndani aliko Adam Salamba. Mpira wake mrefu mbele, Boko pitisha vizuri kumtafuta Laudit Mavugo. Lodi kwenye eneo hatari, Laudit Mavugo, Mohamed Ali Yusuf anapenya kweli tangu ambako amesawazisha, amepata nafasi mbili za kufanya pengine hata ubao ubadilike kabisa. Lodi
Ilikuwa ni nafasi nzuri sana kwa Laudit Mavugo, na hata ule mguu wakati anapeleka amepiga kwa uoga kwamba alishamwangalia kipa.
kama hizo zikiongezwa na mwamuzi, dakika 3 tu za kuhakikisha kwamba shughuli inamalizika. Shomari Kapombe amenyoosha guu lile, kisha tena mpira ulikopita kule Hans Mabena, na Simba anang'ang'aniwa shati na Lipuli.
Malizika Lipuli 1 Simba 1, na matokeo haya yanafanana kabisa na ya duru ya kwanza katika mchezo uliopigwa uwanja Uhuru mwezi Novemba mwaka jana, ambapo timu zote zilitoka kwa sare ya goli 1-1. Tuko na John Raphael Bocco, nahodha wa Simba. Boko, 1-1, imekuwaje?
Ni hali ya mchezo. Kwanza tunamshukuru Mungu tumemaliza mchezo wetu salama. Tulicheza vizuri, tulijitahidi kadri ya uwezo wetu, lakini naamini Mungu kwa upande wetu leo kuweza kupata pointi tatu muhimu. Kwa hiyo tunashukuru kwa pointi hii moja na tunaangalia kwa mchezo ujao.
Matokeo haya hayahatarishi mbio zenu?
Hamna, ligi ngumu bado na sisi tunajiandaa vizuri. Bado tuko juu katika ligi tunaongoza. Kwa hiyo kikubwa tunachoangalia ni kuchukua pointi tatu za mchezo unaokuja. Kwa hiyo leo tunaacha na tunaenda kujipanga tena tuweze kuchukua pointi tatu.
Safu ya ulinzi ya Lipuli ilikuwa ngumu kiasi gani pamoja na uhodari wenu, safu ya ulinzi ya Simba mkashindwa kupenya?
Lipuli wamecheza vizuri, wamejipanga vizuri, lakini naamini leo bahati iko upande wetu kwa sana. Kwa hiyo kikubwa tunamshukuru Mungu kwa pointi moja. Kwa hiyo tunaacha mchezo huu, tunafikiria mchezo unaokuja tuweze kuchukua pointi tatu.
John Raphael Bocco Adebayo huyo nahodha klabu ya Simba bwana, kingamuzi ambacho alipewa kabla ya mchezo pamoja na shilingi milioni 1 aliyopewa Adam Salamba baada ya kuwa mchezaji bora wa mwezi wa tatu, ni kama vile ilimtia chachu mchezo wa leo na kuweza kucheza vizuri kabisa na kuihakikishia timu yake kupata goli 1 na pointi 1. Adam Salamba, tuambie unazungumzaje mchezo wa leo?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umeisha salama baina ya timu zote mbili. Pia nimshukuru Mungu kwa pointi moja, sio mbaya.
Baada ya kufunga goli ulishangilia ukipiga kifua ukisema ukifanya hivi, ulikuwa unamaanisha nini hasa kipindi hiki ambako unahusishwa na baadhi ya vilabu vikubwa vikubwa hapa nchini?
Ni furaha tu ya goli, ni furaha tu ya goli kiongozi.
Sio kwamba ulikuwa unahakikishia wana Lipuli kwamba wewe ni wa hapa hapa.
Hapana, ni furaha tu ya goli. Maana Simba ni timu kubwa, kuifunga Simba ni timu kubwa. Wanafurahi kuifunga.
Huyo ni Adam Salamba, mchezaji bora wa mwezi wa tatu, lakini pia leo ni mfungaji wa goli la kwanza la Lipuli. Na tunaungana na kocha wa timu ya Lipuli, Matola, tuambie mchezo unaozungumziaje?
Mimi nafikiri mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa mzuri, niwapongeze wachezaji wangu, wameweza kuperform vizuri, wamedominate game, wameikamata yote, tumeweza kucheza vizuri kipindi cha kwanza, tumetengeneza nafasi, tungeweza kupata magoli. Mimi nafikiri hata hafu ya pili tumeweza kucheza vizuri sana. Mimi niwapongeze. Tungeweza kupata pointi tatu, lakini mwisho wa siku tumepata pointi moja, sio mbaya kwa kukutana na timu ngumu kama ya Simba.
Sare ya pili ndani ya msimu huu, maana yake ni kwamba unaijua sana Simba ama ni nini unachoweza kuwadhibiti vijana hawa?
Mimi naweza kusema kwamba sio kwamba naijua Simba, ndio naijua Simba inavyocheza. Kwa hiyo nafikiri jinsi ambavyo naitrain timu yangu kutokana na plani ya game ambayo tunacheza nayo, nimeiona Simba inavyocheza na sisi tumekuwa kwenye plani yetu nzuri, tumeweza kuanzia katika sehemu zao zote ambazo walizokuwa wanategemea wapite. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba ni mbinu ambazo tumezitumia kwa jinsi ambavyo Simba anavyocheza ndio zimetusaidia sana kwa kuweza kuwadhibiti na kuweza kuwaua kabisa yale makali ambayo wanafanya katika timu zilizopita.
Kipindi cha kwanza dakika ya 40 hivi ulionekana ukilumbana na baadhi ya maafisa wenzako wa benchi la ufundi, shida ilikuwa nini?
Unajua mimi ndio boss wa benchi la ufundi. Kwa hiyo si kama nasema mimi naongea, hataki mtu mwingine aweze kuongea nyuma. Kwa hiyo nililumbana naye kwamba wamekuwa wakianza kushoti baadhi ya wachezaji, ndio maana nililumbana naye. Kwa hiyo alikuwa ni mbishi meneja.
Mrisho. Kwa hiyo nikamwambia bwana, mimi ndio bosi, unatakiwa ukae kimya, mimi ndio niweze kuongea na wachezaji.
Yaani yeye alikuwa anataka kufundisha.
Ndio maana yake. Kwa hiyo nikamwambia hutakiwi kufanya hivyo, kazi yako ni nyingine, na ukiendelea mimi nitakutoa nje. Kwa hiyo ndio maana nilikuwa nalumbana naye kwa sababu kwa kitu kama.
Na baada ya mchezo pia nikakuona ukisema kwamba mechi hii imenichafua sana, ulikuwa unamaanisha nini?
Unajua inapotokea mechi kama ya Simba na sisi na Simba ni watu ambao sisi ambao tumekulia katika familia ya Simba, tunaona kama sisi tunauza mechi kwa uzia Simba. Kwa hiyo maneno yalikuwa ni mengi sana kiukweli, lakini ndio hivyo, mwisho wa siku nafikiri ndio maana nikasema kwamba nataka kidogo niongee na wachezaji kwa sababu mechi hii ilikuwa ishanichafua mji mzima kwamba mimi tayari nimeshauza mechi, nimechukua hela na nimeweza kuwapa wachezaji wangu. Kwa hiyo kitu ambacho kikweli kimeniuma na kilinumiza sana.
Kwa maana hiyo kwamba kwa matokeo ya 1-1 Selemani Matola hajauza mechi, ndio maana yake hiyo. Mimi naitwa Ahmed Ali, kwa heri.